Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Charo.
Na wewe hapa Mohamed Charo, kazi yako ni kama ni
Mimi ni mtu wa mazingira,
mazingira kama gani?
kusafisha mifuo ya bahari, kuokota chupa, kusafisha zile takataka na pia kuelimisha watu kuhusu mazingira ya bahari.
Naweza niambia ile changamoto yoyote ambayo uliotarajia, yani ambayo ulikuwa ukiface, ambayo ulikuwa ukiona shida nazo, na zile changamoto zingine ambazo zilikuwa zikikusumbua.
Changamoto ambazo zinatusumbua hapa ni kuhusu mazingira. Tunaelimisha watu lakini watu bado hawajaelimika, wanaweka choo, ninazoa, ninafukia, na pia kujaribu kuelimisha watu wasitupe takataka kama plastic, huwa zinadhuru viumbe vingine katika bahari.
Na huwa kama ukiona hapa, yani wageni hapa huja wageni hapa wakawatembelea, yani huwa yani wana siku zao za kimaalum ambazo zatarajiwa hizi siku huwa kuna wageni huja hapa wakatutembelea. Yani huwa yani nyinyi huwa mazingira mkisafisha ni huwa msafisha mpaka mkijua ni hizi ndio miezi ya wageni kuja, ama msafisha kila siku?
Ni kila siku huwa ni kama ajira ya kila siku ambayo tunasafisha, na hii ni group ambayo huwa iko hapa mpaka sehemu za Kitangani huko, kuna sehemu nyingine inaitwa Kitangani.
Oh, yani kuna vipande vya serikali maalum, wajua tukija wajua mahali fulani wako watu ambao wasimamia mahali wahakikisha kila kitu kiko sawa, sio?
Ni sawa kabisa hivyo unavyosema ni kweli, na tunajaribu kumudu kila upande, haukosi changamoto. Changamoto tuko nazo, lakini tunaamini ya kwamba baada ya hapa kisha watu wataelimika na wawe wanafata sheria.
Oh, na kama upande wa uwizi hivi, upande wa nini nini huwa hakuna, yani hii mahali yani kuko salama hapa, yani hata wazungu wakija kutoka nje huwa hakuna waizi. Kwa kawaida tunajua waizi huwa wako sehemu kama hizi za hapa, yani wageni wakija, yani wakitoka wao hutoka kiwa salama.
Kwa kusema kweli, hata mimi tayari nimechaguliwa mtu wa hapa kusafisha, lakini ni mzee wa nyumba kumi ambaye pia ni kwa upande wa serikali. Naweza kuona mtu ambaye namuona tabia zake si nzuri, nina haki ya kwenda kuripoti na kuchukuliwa hatua.
Kwa hivyo tutasema hapo usalama uko.
Usalama upo.
Anaye kwa majina yaitwa nani?
Mohamed Charo Kalume.
Mimi kutoka Mombasa naitwa Muhammad Khair na nafurahi kukuona. Sisi tumekuja, sisi kazi yetu miradi ya kuchimba visima, tutafanya kazi na Abu Shuraim yule bosi wetu kama vile nilivyofanya, na inshallah tutaka dua zenu.
Shukran na sisi pia kwa kututembelea na pia kuchimba visima. Msiangalie tu hapa peke yake, angalieni pia kuna sehemu zingine. Hata mimi natoka sehemu kidogo hatua, tuna upungufu wa hiyo visima, lakini inshallah tena vile ambavyo mwingia hapa pia tunatumai mnaweza kututembelea pia huko.
Asante, barikiwe. Sawa.
Kule msikiti wa Langoni. Vipi huko msikiti wa Langoni?
Kama vile tulivyosikia changamoto za hapa watu wa ufesi ni nyingi sana, na kama vile watu wasema hakuna mahali ambao hakuna changamoto, kila mahali lazima kuwe kuna changamoto zake. Na sina mengi la kusema, kama vile mlivyosikia wazee wetu wawili vile wakizungumza, I hope wamesema mambo ambayo ilikuwa twafaa tuyasikie, na shukran wa jazakallahu khair jaza. Sasa namsahau bosi wangu Abu Shuraim, pole pole namsahau. Sijui naye pia atakuwa na maoni gani, kasa hata alikuwa kushuka alikuwa hataki kushuka, tunamlazimisha, tunamvuta mikono. Tukaambia sasa lazima tushuke hapa bwana. Anaambia ustadi una maoni yote?
Ya kuzungumzwa ni mengi, isipokuwa tu afadhali nizungumze tu hili la kuwa tuko katika eneo la Takaungu, na hii ni bahari ambayo iko katika eneo kama hili. Ni bahari ambayo kwamba yapendeza, yavutia. Tukaona ni lazima tushuke, maanake tulikuwa tuko katika eneo la juu, tuko katika msikiti ule, tukipiga jicho hivi twaona mandhari mazuri sana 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 tena sana. Tukasema afadhali tushuke hapa, na alhamdulillah twaona neema, samaki kwa wingi alhamdulillah. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, kile ambacho napenda niwaambie tu ni lazima mara kwa mara sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zote zile ambazo ametuneemesha. Si mchezo. Lau kama ingelikuwa ni mwanadamu ndiye aliyemiliki bahari kama hii, basi ingelikuwa ni shida sisi kuwapata hawa samaki. Lau kama ingelikuwa ni mwanadamu amemiliki eneo kama hili la ardhi, basi ingelikuwa ni shida ukitaka kushuka kwenye eneo kama hili kujibarizi na kutamataa na kufurahika, ingelikuwa ni mpaka ulipe. Lakini alhamdulillah twaona kuwa kuko free kabisa, na neema zote hizi yani ziko free. Yote haya tuonesha sisi ya kuwa ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Kila saa, kila dakika. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na niko na vijana wangu hawa, tumekuja katika eneo kama hili kama tulivyotangulia kusema katika video zilizotangulia. Tumekuja kwa minajili ya kuendeleza miradi yetu ya visima na miradi mingineo. Assalamu alaikum.